Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nasoma hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo anasema Mtume, qala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu, mfano wa yule mtu ambaye anamtaja Mola wake, yani anakaa akamdhukuru Allah, walladhi la yadhkuru, na yule mfano mtu ambaye hamtaji Allah, yeye yupo tu kuta na mambo yake mengine mengine, nyimbo, afanye hichi afanye hichi, lakini ala dhikri ya Allah, kusema subhanallah, hayawezi mambo ya Allah akbar, la ilaha illallah, hizo haziwezi. Basi mfano watu hawa wawili anasema kama mathalul hayyi wal mayyit, mfano wa mtu aliyekuwa hai na mtu aliyekufa tu. Yani yule ambaye anamtaja Mola wake basi huyo yuko hai, na yule ambaye hamtaji Mola wake ni mfano wa mtu aliyekufa. Na hii ni hasara kubwa ndugu zangu Waislamu. Kutwa nzima wengi wetu bila asafi shadidi tunakaa kutwa nzima hatuna muda wa kumtaja Allah tabaraka taala. Husikii katika ulimi wa mtu akamdhukuru Allah tabaraka taala. Kwa ulimi wake atataja nyimbo, atataja wacheza mipira, atataja waimbaji, atataja watu wa siasa. Hii ndio hali tuliokuwa nazo. Atazungumza mambo yake mengine ya kidunia, ya kupata pesa. Hujakatazwa kutafuta riziki ndugu yangu Muislamu, tafuta riziki, lakini sio ukae uzungumze masuala ya kutafuta riziki. Hapana, ulimi wako unatakiwa ratab li dhikrillahi tabaraka taala. Ulimi wako kila time unatakiwa uwe mbichi kwa sababu ya kumtaja Allah tabaraka taala, na hautakiwi ulimi wako kuwa mbichi kwa kutaja vitu vingine vya kidunia au wacheza mpira au waimba nyimbo au watu wa siasa au viongozi wa nchi. Hii sio tuloletewa. Ndio Mtume anasema mathalu alladhi yadhkuru rabbahu, mfano mtu ambaye anamtaja Mola wake, walladhi la yadhkuru, na yule ambaye hamtaji Mola wake, mathalul hayyi wal mayyit, mfano wa mtu aliyekuwa hai na mtu aliyekufa. Hii ndio mfano ya watu ambao wanamtaja Allah na yule ambaye hamdhukuru Mola wake kutwa mzima. Basi mfano mtu aliyekuwa hai na mtu ambaye amekufa. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Barakallahu fikum.